Your name, mighty God. Thank you for this opportunity that you've given unto us, Almighty Jesus. So every discussion that we're going to have upon in this place, Father God, we pray that it may inspire somebody out there, mighty God, manze. Kuna msee huko nje anajua kuna dream that one day pia atakama hapa, ataujiwa hapa. So whatever we are doing, mighty God, wacha tu inspire msee huko nje, man, anataka ku give up, mwenye anacheki ni dream yake haiwezi happen bad. But tunajua manze God, wewe unaweza bana. Kama boy wangu na Gunu wako hapa bana God, then na kama mimi niko hapa bana, then it's all possible manze. For I pray this believing and trusting in Jesus name.
Amen manzee.
Thing na muziki ni business fulani iko naweza semaje, iko na wivu sana.
Mhm.
So unless umeget msee mwenye ana understand kenye unadu, ni hard sana. Ni hard sana ukidate ukiwa msanii. Hiyo ni kitu wasee hawajaijua.
Mhm.
Ni hard sana kudate ukiwa msanii because kuget mdem mwenye ata understand kenye unadu na support kenye unadu si easy, na get.
You know. Mm.
So before ni get huo msee mwenye ana understand kenye anadu, wacha tupige single kwanza tukisukuma mziki, au sio?
Kwa hiyo automatically uko single. So wasikilizaji wangu wa Tonzi, umesikia wewe.
Wacheze na DM pale JOK Jaro 1 Instagram, au sio?
Sawa basi. Sasa JOK Jaro, kuna nyimbo kuna kuongelea kidogo, ndio inaweza kuongea kidogo hiyo nyimbo kuihusu. Alafu uambie wasikilizaji wa Tonzi Radio wenye wanaweza ipata na wenye wanaweza kupata, yeah, all that.
Oh, ngoma gani? Ngoma ni mingi, kuna ngoma.
Yeah, hii ndio uliniambia tunafaa kuizungumza zaidi ya Kautamu eh.
Oh, Kautamu. Ah, Kautamu ni ngoma fulani nimetuna demu anaitwa Lona.
Mhm.
Lona the Rapper. So ni demu mmoja mdope mbaya sana.
Mhm.
So Kautamu nilikuwa kijani tu siku fulani.
Mhm.
Nimeamka asubuhi bana, time ya COVID jo. Msoto kwa wasanii imekuwa bigi bana, tumeumia, tumeumia. Nikaamka asubuhi nikasikia sasa hii maisha inakaa aje. Nikaanza kutafuta mabeat tu. Nikaanza kutafuta mabeat online.
Mhm.
Nilikuwa nataka kuandika sad song juu ni kubaya, niko sad bana na sina kakitu.
Mhm.
So nikiscroll mabeat, nikiscroll mabeat, nikafeel saizi na feel low, sifai kuandika ngoma yenye ina feel low. So ndaandika kingoma kiko hyped up, yani ngoma niko na psych, yani ku as in aje ku express kenye nataka kuona, na get.
Mhm. Yeah.
So na nikaamka nikasoma word, alafu kusoma word na cheki zile issues zenye na go through, kuna vile God anaziongelea na anaziongelea fresh sana, yani una get.
Mhm.
So nikakuwa inspired, ndo nikasema nikisoma neno nasikia kautamu, au sio?
Mm.
Bana ndo tukaipiga na Lona na kabisa ndo hiyo.
Na video niliona ni kali sana. Nani akufanyia hiyo video?
Bana, big up Byron manze.
Mhm.
Anaitwa Byron manze, boy mmoja wa nguvu sana.
Mm.
Yeah man.
Sasa kuna boy huko nje anakusikiliza na anataka kufanya gospel. Anataka yani amekuwa akitamani na ajui jinsi ambavyo anaweza ingia, yani unaona anaweza fanya nini kama hiyo, akuje akuwe JOK Jaro wa kesho. Unaweza mwambia nini yani?
Mimi naweza mwambia hivi, hawezi kuwa JOK Jaro, that's number one.
Mhm. Mhm.
But akuwe tu yeye, na the best thing anaweza do ni kuanza tu. Asingoje ati akuwe na madoo, ati akafunge, ati akuwe na nini.
Mhm.
Aanze tu place yako. Unacheki saizi kuna maproducer wengi wako na house studios, wako na bedroom studios vile wanaziita, unaget?
Mhm.
Utapata kuna maproducer saizi anaweza kurecord ngoma sijui na 1500 na 2K.
Mhm.
Juu anaanza wako na bedroom studios. Anza na wasi, anza kurecord na wasi.
Mhm.
Usitake tu ati juu King Fi, ati JOK ana record na King Fizo, na King Fizo ana do ya ma superstar. Unataka already uanze na King Fizo na una feel huwezi afford 15K kulipia audio, unaget?
Yeah. Mhm.
Make sure umeanza. Kuna wasee kadhaa nikianza muziki bro walikuwa talented hata kuniliko.
Mhm.
But saizi hawayuko hata halfway place niko because walikuwa wanaongoja yeye ni aje acha ni get dough, ama kuna sijui record label fulani itakaa mini sign, na get.
Mhm. Mhm.
So hiyo ndo noma walido. So kile mimi naweza ambia msee, we anza na piga. Ukitoa ngoma ya kwanza wasiposikiza, rudi studio piga ingine.
Mhm.
Wasiposikiza piga tena ingine. We zidi tu kupiga, siku moja katafunguka bana. Mimi nimekuja kuchezwa fresh after ngoma yangu sijui ni ya 12.
Mhm.
Hiyo remix ya nimekuja kuduna kina Holiday. Hiyo ndo ngoma yangu imechezwa bila mimi kukoleni DJ ama bila mimi kung'ang'ana.
Mhm.
But it's been a while, it's been a journey manze since 2017 nikitoa my first video hadi wa leo. So anze tu.
Alafu kuna inaitwa uko na ngoma ngapi yani? Total sasa achana na album hizo nini zenye umefanya since uanze game.
Ai, hata siko sure.
For real, hii swali mimi huulizwa on a daily basis na hata siko sure. Itabidi nianze kutafuta hivi alafu tena nisahau juu kuna macollabos, kuna mangoma nimekuwa featured, kuna ngoma zenye ni zangu mimi nimefeature wasee, kuna ngoma
Nataka zako yani.
zangu Team Jesus.
Hata hujui. Hata hujui.
Sikia naanza kuhesabu. Probably video zenye nimerelease my own probably 8 or 9. Not so sure. But next time nikikuja interview huku nitakuwa nimezihesabu alafu nitakushow.
Aya, mi okay, unajua si wote ni wasanii na watu wote ni wasanii. Mtu anafanya sanaa anajiamini, sio? Lakini before ujiamini, kuna mtu unaamini sana, sio? In Kenya, who is the best artist kwako?
In Kenya. Mbona umenitoa hapo? Ndio unajua nitajisema.
Sijasema unajisema.
Manze, gang gang kama kawa, Two Testifiers bro, wasee ni wabaya. Kwa umesikiza Kenya kina Two Testifiers wana do in terms of gospel hip hop. Last year walibag two awards za gospel hip hop. Yani hao ndo walibeba gospel hip hop zote, two different awards. Fema na award fulani na award inaitwa Pass 5. So ni wase wa dope sana na nawaaminia sana, Two Testifiers. And then kuna wase kadhaa naaminia manze, kila msemo anadu muziki fiti. Nataka nitaje wase fulani nusu ndo nianee na wase wengine, but yeah man, yeah. So ni wase kadhaa naaminia wase wanadu muziki fiti. Yeah. Earlier on nilikuwa nimesema kina Mr. Seed Baha, wase tu wanadu muziki fresh manze, wakina Guardian, Moji Short Baba, Stone Jiwe ni rapa mmoja mnoma sana, so yani wase kadhaa.
Fresh mwana manzi. Aya, nataka sasa uambie wasikilizaji wa Tonzi, waambie ni mtandao yako. Unataka kuachie parting shot. No, yani no more talk, yani simple tu, unaona? Alafu ndio uambie mtandao yako wenye watakupata pia. Ya tumalize in style.
Oh, bana, so mimi naweza ambia so check out muziki yangu bana. Iko kwa all streaming platform and the iTunes, Deezer, nini. So kila sites bana. So una search tu JOK space Jaro, JOK space Jaro. And on Instagram unaweza get at JOKJaro1. One word, JOKJaro1. And then nini nyingine? Na pia una follow ChristianGang_KE. Alafu pia unaweza cheki content yetu kwa website yetu christiangang.co.ke. Ama namna gani?
Ndio hiyo.
Alafu sasa umaliza na freestyle, au sio?
Lazima ichape yani.
Ati nilikuwa nimeng'ethia zabe state crucial kama Jontes, nikitamani kukuwa bombe, nikapigile maombi ya Jabez, Yesu akaniweka juu, ndo maana sitambui juu juu from kupiga kalesa toka Thika hadi ghetto, sahi nashika mapesa, utadhani mimi ni Livondo, na shows pia na tesa, juu mimi ndo wapea uhondo, kolabo na Ivanisha na Omolo kutoka Bondo, the builder of the house is greater than the house, munasema na jidai na mimi sijajikopa, kama niko juu then Yesu ni zaidi, kuomoka si lazima uwe gaidi, hizo wrong rende ndo nilikaidi, Christian Gang ndio genge kamili na beat na imada kama Amin Idi, nanukia fresh utadhani ni udi, au sio? Yeah, gang gang kama kawa. Yeah.
Yo, ni JOK Jaro manze, alikuwa anamalizia na freestyle yake. So cha kufanya manze, umemsikiliza, ni msanii ambaye ni hatari sana wa hip hop. Mimi namjua kama ni msanii wa hip hop, but amesema anafanya kila kitu. Na amesema anaweza fanya msanii yoyote hata wa secular so long as mnaingiana chemistry, au sio? So cha kufanya manze ni kutufuatilia kwa mitandao yetu, pale kwa Tonzi Radio, Facebook, IG pia, Twitter, na pia usikose kusubscribe kwa channel ya JOK Jaro na pia channel ya Naguna the Poet, au sio? Na nikimalizia manze, mimi husema usijikune na una upele, kwa sababu kuna mawenge. Manze, majaliwa kesho kama siku ya leo, na Mwenyezi Mungu awe nanyi manze, na awalinde kabisa. Naondoka studio na kuwekea ngoma ya JOK Jaro kautamu, au sio?